Mpemba safi. Walio wakubwa kuliko mimi shikamoni. Walikangu za saizi, walio wadogo marahaba. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, naomba niwasalimie wananchi hawa kwa salamu ya chama tawala CCM oye! Sijawasikia vizuri. CCM oye! Mpemba safi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ni miongoni mwa kata 15 zilizopo kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma, kwa maana ya tarafa hii ya Tunduma. Na wananchi leo wamejaa kwa wingi hapa, wanahitaji kukusikiliza mkuu wa wilaya unazungumza nini juu ya Tunduma hii. Lakini mimi ninalo jambo moja tu. Diwani ambaye alichaguliwa kwa kupitia chama cha Chadema, lakini sasa kaachana na Chadema. CCM oye! Kaachana na Chadema karudi CCM. Na sababu za kurudi CCM atazitoa mwenyewe, nisije nikasema ikaonekana kwamba ninaongeza maneno. Na wala hajawa wa kwanza yeye. Jana kuna diwani Babati ametoka Chadema naye karudi CCM. Na kumekuwa na dhana, ili hawezi kulizungumzia nizungumze mimi. Kumekuwa na dhana kwamba watu wanaotoka Chadema kurudi CCM wananunuliwa. Kumekuwa na hiyo dhana. Mimi naomba niwaambie Watanzania mlioko hapa, mtu akitoka CCM kwenda Chadema hajanunuliwa. Lowassa alihama CCM kwenda Chadema, tena tukiwa katika kipindi cha uchaguzi mkuu. Na Lowassa wakati anahama kutoka CCM anakwenda Chadema alikuwa ni mbunge. Wengi wanaweza kabisa, mbona bunge lilikuwa lishavunjwa? Mbunge anakoma ubunge wake pale ambapo tarehe ya kufanya uchaguzi wa kuchagua mbunge mwingine, maslahi ya mbunge na posho zake na mshahara wake, ndipo unaposimama. Wakati Lowassa anahama CCM alikuwa ni mbunge wa Monduli, akaenda Chadema, sijui walimnunua shilingi ngapi. Alihama Msindai, akina Mgeja. Mara nyingi watu wanasema tusimtaje marehemu. Waliondoka na babu yetu Kingunge Ngombale Mwinyi, waliwanunua shilingi ngapi? Haitoshi hiyo, wapo wengi mikoa mbalimbali walihama, na pengine ikiwepo hata Tunduma hii walihama wakaenda Chadema, sijui walinunuliwa shilingi ngapi. Lakini mtu akihama Chadema kwenda CCM kanunuliwa. Demokrasia haina upande mmoja. Naona CCM hatuna pesa sisi za kuhonga. Lazima watu tukubali katika utawala huu wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Magufuli, Zinaonekana. Na hata Mpemba hii Magufuli kamwaga mapesa mengi tu na yanafanya kazi. Kwa hiyo hii dhana ya kununuliwa nunuliwa hii, manake wanafikiri wanaikomoa CCM kusema wananunuliwa wao. Maana yake kitaalamu niwaambie, mtu yoyote kukiwa na familia, ukiwa na watoto, kila mtoto anapotoka nyumbani kwako anatakiwa aende kujitegemea. Wewe unaamini kanunuliwa, maana yake ipo siku hata wewe ndani ya nyumba utanunuliwa. Hii dhana ya kununuliwa inanipa hofu kwamba ipo siku ikatokea, kwa mfano Chadema wakashika nchi, ipo siku nchi hii itanunuliwa. Maana kama watu wenu wananunuliwa, mnasema tu amenunuliwa, amenunuliwa, maana yake basi kuna tatizo huko kwenu, lipo tatizo. Sasa ni vizuri mshughulike na tatizo kuliko kufikiria habari ya kununuliwa. Unajua wanachofanya ni kisaikolojia tu, wanataka kuwaambia Watanzania kwamba CCM inanunua, lakini hawataki kusema ukweli wao kutoka kwenye chama chao kwamba hawana matumizi mazuri ya fedha zao. Hawa madiwani msiwaone hawa, ni posho wanazopata huko wanakatwa tu, zinahamia Chadema huko, wabunge hivyo hivyo. Sasa naona afadhali kama hela yote tunaoipata wanaichukua tu wao, mapato na matumizi hawasomi, ofisi hawajengi, kazi yao ni kuangalia CCM wamejenga jengo gani, wanasema hili liwe la mali ya umma, jengeni ya kwenu. CCM oye! Kwa hiyo wanawahadaa Watanzania kisaikolojia, hawataki kusema matatizo walionayo kwenye chama chao. Tena una matatizo makubwa sana kitaifa huko. CCM sisi tunahangaika, tumejenga ukumbi, tuna ofisi kubwa, iko Lumumba, iko Dodoma. Waulizeni wao wana ofisi wapi? Ofisi ya Tunduma iko kwenye barabara reserve, iko pale sijui Mwakakati pale. Wakipanua ile barabara ile ofisi inaondoka. Napo wamepanga kwa mtu. CCM oye! Yaani mimi nataka niseme wana Mpemba, wana Tunduma lazima muelewe. Wasiwaondoe kwenye ajenda. Ni lazima ukiwa Chadema jiulize, ukiwa mwanachama wa Chadema jiulize kuna tatizo gani? Tatizo liko wapi? Ukandamizaji uliozidi upo Chadema. Hakuna uhuru. Kwa hiyo yapo mambo ambayo ni lazima wao kama wao, mimi nazungumza kama mwanasiasa mwenzao, wao kama wao wajitathmini wao. Ila mtu akichoka na ya kwao akaja CCM, wasimzuie. CCM oye! La mwisho niwakumbushe baba wa taifa, wakati tunaruhusu mfumo wa vyama vingi, Watanzania tulipiga kura 80% tukasema tunahitaji tuendelee na mfumo wa chama kimoja. 20% wakasema wanataka mfumo wa vyama vingi, tukapiga na kura. Lakini Mwalimu Nyerere marehemu, baba wa taifa, akasema asilimia hii 20 ni vizuri tukubaliane nao, kwa sababu kuu ya kwanza alisema mkiwang'ang'aniza kuwa na chama kimoja, mfumo wa chama kimoja, hawa tayari 20% wana fikra tofauti na nyinyi, chama kitabaki salama. Fungua mlango, Watoke wakaanzishe vyama vingine kwa fikra walizo nazo. Sasa Chadema nao lazima wafikiri, wasifunge fikra za watu kwenye chama chao. Anayetaka kuondoka Chadema wamwachie aondoke, na sisi CCM anayetaka kuondoka hatuwezi kumfunga, tunamwacha aondoke. Kwani Nyalandu aliondoka akiwa mbunge, tena juzi tu ameondoka akiwa mbunge, katoka CCM kaenda Chadema. Alafu Chadema walivyo na wivu wamemfanyia kitu kibaya sana. Wakati anasubiri aje apewe nafasi ya kugombea Singida kwenye jimbo hilo hilo, wakamwambia bana, sisi tumegomea uchaguzi. Hawakuweka mgombea Singida. Kwa hiyo Nyalandu dewaka tu, si anabeba mizigo ya Mbowe, si ya nani siku hizi. CCM oye! Baada ya kuona uchaguzi umekwisha, majimbo mengine yamepatikana Dar es Salaam. Salum Mwalimu yule ni kiongozi ndani ya Chadema mkubwa tu. Wakakaa kikao wakasema, habari ya kugomea gomea hii, ngoja tuingie sisi wenyewe. Wakasema tumefuta kugoma, tunaingia kwenye uchaguzi. Kwa hiyo wamegawana hata majimbo ya kugombea. Katoka Zanzibar kaletwa Dar es Salaam, gombea hapa na wewe mbunge kale la bungeni huko. CCM oye! Demokrasia namna hiyo haiwezi kujenga chama, na watu bado watahama Chadema kurudi CCM kwa sababu ya Mheshimiwa Rais yuko vizuri. Pigieni makofi rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na Tunduma kurudi CCM kwa sababu DC anafanya kazi nzuri. Mpigieni makofi DC wetu. CCM oye! Katika mkutano huu, nchi yetu iliruhusu mfumo wa vyama vingi katika nchi hii mwaka 1992 ndio mfumo wa vyama vingi uliruhusiwa nchini na vyama vilisajiliwa, lakini uchaguzi wa kwanza wa mfumo wa vyama vingi vya siasa ulifanyika mwaka 1994 kwa upande wa serikali za mitaa pamoja na madiwani, na upande wa rais wa bunge ulifanyika 1995. Wakati huo tulikuwa tunatofautisha unapochagua mwenyekiti wa kijiji, mtaa, kitongoji, ndipo hapo hapo tulikuwa tunachagua na diwani. Walikuwa wanatofautisha kuanzia diwani kurudi huku chini, walikuwa wanafanya uchaguzi mwaka mmoja kabla, na mwaka unaofuata ndio uchaguzi ulikuwa unafanyika wa serikali kuu, kwa maana ya kupata wabunge pamoja na rais. Ikaja ikaunganishwa mwaka 2000 ndio ilipounganishwa. Kwa maana tukawa tunachagua sasa diwani, mbunge na rais. Serikali za mitaa tukawa tunachagua vitongoji, vijiji, mitaa. Leo hii tunapozungumza tuko mwaka 2018. Manake demokrasia inatakiwa iwe imekuwa kwa kiwango kikubwa. Nalisema hili mkuu wa wilaya hapa Mpemba kwa sababu kuu moja. Katika demokrasia hatutakiwi kumzuia mwanachama yoyote kutoka CCM kwenda CUF, kutoka CCM kwenda Chadema. Haturuhusiwi kuzuia wala haturuhusiwi kumzuia mtu kutoka CCM au kutoka Chadema kurudi CCM au kwenda CCM. Ndipo demokrasia inapotakiwa ichukue nafasi yake. Kila mtu ana uhuru wa kuchagua chama chochote anachokihitaji.
Awe ni mwanachama wa kawaida, awe ni kiongozi wa chama fulani, anaruhusiwa kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya madiwani wa Chadema kurudi CCM, wapo baadhi ya watu wanaamini kabisa kwamba wao wana umiliki wa wananchi wa Tunduma. Wanaamini wao wana umiliki wa wananchi wa Tunduma, kwamba wakitaka wawe Chadema basi wawe wa Chadema, wakitaka kuhama kutoka Chadema kurudi kwenye vyama vingine wanatishiwa.
Mwambie baba.
CCM oye! Na historia ya Tunduma tulivyoikuta kwamba mtu akiwa chama tofauti na Chadema basi yeye atachaniwa nguo, hatahudumiwa, atateswa, atavurugwa. CCM oye! Zama hizo niwaambie ndugu zangu mlioko upande huo, zimepitwa na wakati. Hazipo tena hizo zama za kutishana. Ni zama za demokrasia ya mtu yoyote kuchagua chama chochote anachokitaka. Kwa hiyo hili mheshimiwa, nitaka niliseme hapa kwa sababu wapo watu bado wanaona wanaoumiliki wa watu. Demokrasia inatoka rohoni mwa mtu. Upenzi wa chama unatoka rohoni mwa mtu, na upenzi wa chama wakati mwingine mtu anachagua kutokana na sera, mipango na taratibu jinsi zinavyofanywa na chama husika. CCM oye! Mkuu wa wilaya, tukuombe sana, kama sisi viongozi wa vyama vya siasa tusimamie vizuri wale ambao wanaona wanaumiliki na watu, wanalazimisha wawe upande wanaotaka wao. Mkuu wa wilaya, tunaomba na kamati yako ya ulinzi na usalama washughulikieni vilivyo. Tunduma ni mji wa wafanyabiashara na wakulima wakubwa tena sana. Mji huu wa Tunduma unahitaji utulivu wa hali ya juu, unahitaji kusiwe na vurugu ya aina yoyote, ili uchumi wa wanatunduma uweze kukua vilivyo. Wanahitaji amani, lakini wanahitaji kuchagua viongozi wanaowataka, wasilazimishwe. Hapa Tunduma tunayoona leo itapiga hatua mara 100 zaidi ya hapa tulipo. Askari tunaowaona kama tutaishi kwa amani watafanya kazi ya kutulinda bila, hakutakuwa na mabomu ya machozi wala hakutakuwa na kupigwa mtu wala hakutakuwa na nini. Kwa maana hiyo usalama ukiwepo wa kutosha, na sisi tutafanya shughuli zetu za biashara, watu watalima na mambo yatakwenda sawia. CCM oye! La mwisho kwangu, mkuu wa wilaya Mpemba hii, nilikuja siku moja nikakaa na baadhi ya wazee hapa, wakaniambia kuna alama tena zimewekwa kutoka hapo nyumba ilipo, kuna alama zimewekwa, nyumba zinatakiwa zibomolewe tena ziende pembeni zaidi. Tujaribu kuwasiliana na watu hao wa TANROADS kwa kupitia mfumo wetu wa chama ngazi ya mkoa, walisema wanalishughulikia. Kwa hiyo mkuu wa wilaya, tukuombe pia kama Chama cha Mapinduzi, serikali yetu inayo mipango mizuri juu ya matumizi ya barabara. Basi wanapokuwa na huo mpango wenzetu wa TANROADS, Maana walikuja wakaambia mwanzoni watoke hapo walipo warudi nyuma, wakatii. Basi mpango huo kama wangekuwa wanafikiri kwamba bado wanatakiwa warudi nyuma, basi mpango ungekuwepo toka awali wakati wanaanza kubomoa. Wamebomoa, wengine wamekopa mikopo, wamejenga hizo nyumba, wameimarisha, lakini tena leo wanarudi wanawaambia, wanaweka alama nyingine, waendelee kubomoa kwenda nyuma. Hata wakiwalipa fidia, fedha watakayoilipa maana yake tayari wanayo mikopo benki, maana yake fedha watakayopewa inaweza ikawa ndogo, haitakidhi kulipa hela benki, na bado wakabaki na kitu kingine cha kwenda kujenga maeneo mengine. Kwa hiyo niombe ili mkuu wa wilaya, wenzetu hawa TANROADS wanapokuja waje na mpango ulio kamili ambao utaendelea kuondoa kero kwa wananchi, kuliko tunakwenda nusu baadaye tunakuwa na jambo jingine ambalo linakuwa halikuwa limekamilika. Barabara tunazipenda, lakini pia ziwe katika mpango ambao hata wananchi wanakuwa na afya kupokea barabara kuliko wakawa na manunguniko kupokea barabara, kwa sababu mwanzo walitii, sasa leo tunaambiwa tena wanatakiwa waondoe nyumba, alafu barabara iendelee kutanuka tena mita sijui ngapi kwenda upande wa kushoto na upande wa kulia. CCM oye! Kwa hiyo kama Chama cha Mapinduzi, katika ilani yetu ya uchaguzi sura ya 22 tunatakiwa kuisimamia serikali yetu. Moja ya jambo la kuisimamia, kusitokee kero. Kusitokee nini? Kero miongoni mwa wananchi. Mimi kama katibu wa Chama cha Mapinduzi bado nitaendelea kukuomba mkuu wetu wa wilaya, mkuu wa wilaya sikivu, mchapakazi, uwasiliane na wenzetu wa TANROADS watupe mpango ulio kamili kuliko kuendelea kusumbua tena wananchi. Badala ya kufikiri kufanya maendeleo, sasa wafikiri tena kuanza kufikiri kubomoa nyumba tena wakati walishabomoa kwa ile ya mara ya kwanza. Baada ya kusema haya, niendelee kuwapongeza wananchi mliojaa kwa wingi kuja kumsikiliza mkuu wa wilaya. Niwaombe tusikilize kwa amani, kwa utulivu. Ya upako ukiwa CCM, sio kule mishipa imetoka. CCM oye! Haya.
Mambo yamefana kweli kweli. Hao ni wanachama hai wa Chama cha Mapinduzi. Tunaendelea na ratiba. Tulikuwa tunafanya utambulisho, lakini mambo mengi mazuri yakaingilia pale yakafanya umati huu uongezeke. Tunaendelea sasa. Nafikiri shughuli ya utambulisho imekamilika. Mwenyewe ambaye nilitoa nafasi watu kutambulisha ambao wamesimama hapa mmewaona. Naitwa Matiasi Mizengo, ni katibu tawala wa wilaya ya Momba. Mheshimiwa mgeni rasmi.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.